Sasa tuelekee katika kaunti ya Makueni ambapo mwanahabari wetu Hemed Abdalla yuko mubashara katika shule ya upili ya wasichana ya Mwaani akipeperusha bendera ya mradi wa magazeti shuleni, yani NIE. Hemedi, ni kipi kinachojiri kwa sasa katika shule hii ya mabanati wa Mwaani?
Asante sana Lofty Matambo na kupata moja kwa moja nikiwa hapa katika kaunti ya Makueni, lakini mwenzangu ameniambia atafanya yeye hii kazi, nisiongee mengi. Karibu.
Asante sana Lofty Matambo. Mimi ni Joy Olive, mwanahabari kutoka shule ya upili, na ningependa kumuuliza mwalimu mkuu leo furaha yako ya hafla hii.
Nafurahi ya kwamba tuko na watu kutoka kwa NITV and we are launching a program, KIE, where our students are encouraged to read the Nation paper and also Taifa Leo. Asante.
Asante sana mwalimu mkuu. Kwa mkuu wa lugha, je, magazeti yanasomwa shuleni?
Thank you very much, Joy Olive. We are very much proud that this group visited us today because we've been receiving the newspapers for the last 2 years and we've been using them in class teaching, which has really improved our mean score.
Asante sana, ningependa kurudisha usukani kwa Hemedi.
Kama alivyofanya mwenzangu hapa ni kwamba ni kaunti ya Makueni, shule ya Mwaani Girls, ambapo mradi wa Newspapers in Education umeweza kupokelewa. Mwalimu mkuu ameutia mikononi, mwalimu ambaye ni msimamizi wa kitengo cha lugha katika shule hii pia anahakikisha kwamba gazeti linasomwa madarasani. Lakini tu mtazamaji, tusiweze kukuacha bila burudani. Mpiga picha, hebu tuelekee upande ule ambapo ni wanafunzi hawa, tuanze burudani mara moja. Haya basi, bila kupoteza muda ni kwamba hayo ni mambo tu ambayo ni kionjo, lakini mengi yapo yaliyobeba talanta. Nitakukusanyia kwa umakini, kisha tutakutana katika mitaa ya mashinani. Kwako studio.
Aya, asante sana mwanahabari mwanafunzi Joy Oliver ambaye ni kama amempokonya kazi Hemed Abdalla kutoka kule Makueni. Heko, vipaji vipo kupitia NIE twavichipua.